Wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa hii kuzungumza machache katika hadhira hii au hadhara hii tukufu, Hivyo basi nami nitatumia fursa hiyo ya kuzungumza machache, na nitapenda kuzungumza aya mbili zilizomo katika Suratul A'raf, Suratul An'am. Hii ni sura ya 6 kuanzia aya ya 112, aya 111 na pia 112. Ndugu zanguni, tupo kwenye ulimwengu mpya kwa macho yetu, lakini si mpya kwa uumbwaji wake, bali ni mabadiliko ndiyo ambayo yanaleta huo upya tunaouona. Nazungumza hilo kwa muktadha wa hili tulionao la Aqsa, ambayo ni kazi kubwa inafanya ndugu yetu Lakhi Shaaban mwenye Kayoka ya kuhabarisha ulimwengu katika masuala ya da'wa na kufahamu Uislamu wao na mambo yao na mambo mbalimbali ya kijamii. Hii ni njia mojawapo katika njia muhimu sana kwa zama hizi kufikisha ujumbe wowote ule. Kwa bahati mbaya, tangu na tangu mpaka sasa, kundi la watu wasiokuwa wema wamekuwa ni wazuri wa kusambaza na kueneza ujumbe usiokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika sura iliyotaja pale mwanzo Al-An'am, anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa shayatinul ins wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'd zuhrufil qawli ghurura. Ndivyo hivyo tulivyojaalia katika kila kundi, kila nabii aliyopita, tukamjaalia au tukafanya akawa na maadui mashetani. Shetani ni sifa ya uovu, si sifa ya kiumbe maalum kwamba huyu ni shetani. Hakuna kiumbe huyo, ila matendo humfanya mtu awe shetani au kitu au kiumbe fulani kuwa shetani. Allah anazungumza katika aya hii ya An'am, sura ya 6 aya ya 112, tumejalia hali hizo tukawa na maadui wa kijini na kibinadamu. Kazi yao nini? Yuhi ba'dhuhum ba'dha zuhrufil qawl, kazi yao ni kupeleka baina yao na maeneo mbalimbali maneno ya upotoshaji, ghurura, tena kwa kuhadaa na udanganyifu. Hii tangu zamani jambo hili lipo. Ulimwengu wa sasa ndio zaidi. Kwa kuliona hili, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika zama zake, tunafahamu historia, kuna waliosoma huyu ni mwenda wazimu, huyu ni abtar. Abtar manake hana kitu, hana watoto wala hana thamani. Inna shani aka huwa al-abtar, imeelezewa hivyo katika sura hii, na Allah akamsifia inna a'tainaka kalkauthar, tumekupa mto wa Kauthar. Huko hatuendi sana. Kwa hiyo propaganda zilikuwa wakati wa mtume na kabla yake. Allah anasema katika aya hii niliyosoma pale mwanzo, na huenezwa na watu kwa udanganyifu. Unajua zuhruf ni maneno au matendo yaliyopambwa kwa uzuri katika muonekano wake, lakini nje yake kuna ubaya. Ndio maana katika ghurura, ili kuwahadaa watu. Kwa hali hiyo, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama Naye akaweka kitengo maalum cha propaganda, sio hizi za kwetu za kudanganya, ili watu wakipata maneno mabaya kuwe na mtu au kundi la watu la kusahisha maneno hayo. Historia inatuambia moja katika watu waliofanya mambo haya alikuwa ni Hassan bin Thabit. Alikuwa ni mshairi wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye wakati wanamtweza mtume na kumbeza, yeye akawa anasema jamaluka lam talid an-nisa'u qabl kaannaka khuliqta ma tasha khuliqta mubarra'an min kulli aib, umeumbwa ukiwa umepokana aibu na kasoro zote, uzuri wako hauna mfano, kana kwamba umeumbwa utakavyo, yani niumbe hivi niumbe hivi, ukaumbwa hivyo. Kazi hii walifanya Ka'b bin Malik na Hassan bin Thabit, ambaye alikuwa ni fasaha katika kuzungumza, alikuwa ni fasaha katika utungaji wa mashairi. Na mara kadhaa alisikika Mtume akirejea baadhi ya mashairi ya zama za kipindi kile, ala kulla shay'in ma khala Allahu batilun wa kullu na'imin la mahalatu zailun wa kullu unasin sayadkhuluhu duwayhiya tasfarru minhu al-anamilu fa in anta lam yanfa'uka ilmuka fantasib la'allaka tahdi al-qurun al-awail. Tambua kila kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu kitaondoka tu. Wa kullu unasin la mahalatun, kila mwanadamu naye pia ataondoka. Kwa hiyo hii vitengo vilikuwepo, na akawekewa mimbari maalum huyu Hassan bin Thabit na jopo lake kwa ajili ya kurejesha mashambulizi, kumuhami mtume na kuuhami Uislamu. Kwa hili linalofanya na ndugu yangu Kayoka na watu wengine ni jambo muhimu sana katika zama zote, na hasa kwenye zama zetu hizi za teknolojia ambazo watu hawaelekei watu kuwasikiliza hivi moja kwa moja, ima hawana muda wa kufanya hivyo, wameshughulishwa, au hawataki, au kuna dharura zingine. Kwa hiyo platform hizi za media ndiyo sehemu pekee ya kufikisha ujumbe na kutengeneza public opinion, mawazo ya kijamii, kuwabadilisha watu wawe na mawazo chanya kwa Uislamu, mawazo chanya kwa nchi yao, mawazo chanya kwa wazazi wao, mawazo chanya kwa familia zao. Maana leo familia imekuwa haina maana. Ah, baba wewe kaa zako pembeni bwana, mimi nishaoa, nishakuwa mtu mzima, shafika 18 wewe tayari ushapita. Kwa hiyo media ni jambo la muhimu sana. Kwa nasi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutie katika historia hii ya kuendeleza jambo hili la Akhi Shaaban, ili kufanya mlango wa kufungua kheri uwe mkubwa, watu wakutane na vitu vizuri zaidi ambavyo vitabadilisha mawazo yao na kuwa bora kuliko kukutana na vitu ambavyo ni vibaya katika mazingira ya upataji wa taarifa na habari zao kwa ujumla kupitia social media na vyanzo vingine ambavyo vinatumika. Nipende nifikishe hilo katika hadhira hii. Nimepewa dakika 15 lakini MC asema dakika 11. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.